Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa tafakari ya siku, tunayo tafakari kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 50 mstari wa 17. Biblia inasema, taanzia mstari wa 16. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uwaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama, sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kile ambacho kinafanyika mahali hapa kati ya ndugu hawa ambao historia yao inajiandika na inasomeka tangu utoto wao mpaka sasa wamekuwa ni watu wazima, mpaka baba yao amekufa, lakini historia bado inazungumza mambo yale. Kwa nini historia ilikuwa bado inazungumza mambo yale? Kwa sababu kuna dhambi ilikuwa haijatubiwa, kuna makosa yalikuwa hayajaungamwa, kuna mabaya yaliyotendeka ambaye yalikuwa hayajatengenezwa. Kulikuwa kuna toba, maungamo na matengenezo. Maanake ilikuwa inaanza matengenezo, kukiri mabaya yaliyofanyika, kusawazisha ili undugu ukae pamoja. Sura inaonyesha kwamba nguvu iliyokuwa imewashikilia watoto hawa ilikuwa ni baba yao Yakobo. Ndio maana baba yao alipokufa tu, wale ndugu wakaona kwamba huyu sasa atatutesa. Kwa manake dhambi ilikuwa haijaondoka, makosa yalikuwa hayajaondoka, mabaya yalikuwa hayajaondoka, hayajafutika, yalikuwa bado yanaishi ndani yao. Ndio maana siku baba yao alikufa yakafumuka tena. Baba yao alikuwa kama kifuniko cha yale mabaya yaliyokuwa yamefanyika. Wakawa baba yao yuko pale, macho yanapomtazama baba yao, watu wanaendelea kuishi. Lakini ukweli ni kwamba kulikuwa bado kuna dosari, na ikafika mahali baba yule ameondoka, kifuniko kimeondoka, yaliyokuwa ndani ya chupa yakaanza kumwagika. Kwa hiyo ndo tunaona sasa usemi wa ndugu hawa, wanatuma mtu sasa, ama wanatuma watu, tumwende mkatuombee kwa Yusufu, kwa sababu kumbe maisha yao yote walikuwa wanaishi pale, lakini kulikuwepo na mambo yalikuwa bado yanaendelea, fukuto lilikuwa bado liko ndani. Lakini sasa tunaona linajitokeza kwa nje, maanake kifuniko Yakobo hayupo tena. Lakini Yusufu akasema nao vizuri tu na akawaambia ya kwamba msiogope, je, mimi ni badala ya Mungu? Akawaambia, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vyema. Haleluya! Tunaona sasa kile ambacho kimefanyika kwamba Yusufu anaonekana moyo wake hakuwa na shida tangu mwanzo, hakuwa na shida. Ndio maana hata aliwapokea, ndio maana aliwaleta mpaka akawatunza, akawaombea mahali pa kukaa, ikawa hivyo kwa sababu nani? Yusufu alikuwa kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo kwenye moyo wake walimbamiza, walifanya walichoweza kufanya, lakini moyo wake uliyeyusha hayo yaliondoka, akaishi nao kama ndugu. Ila wao waliofanya kwa hila, hii kidonda kilikuwa bado kipo ndani na kilikuwa kinamhitaji Yusufu aweze kutoa tamko lake, ili basi na wao pia mioyo yao iweze kuyeyuka na kuondoa furushi lililokuwa linakaa ndani yao.
Sasa maisha yetu yanatuambia nini? Maisha yetu yanatuambia kusamehe, kuungama na kusamehewa. Haya ni mambo matatu: kusamehe, kuungama na kusamehewa. Haya mambo yasipotendewa kazi, haya yanamshusha mtu kuzimu baada ya kuishi kwake, kwa sababu ni kifungo cha mwanadamu. Hawa watu ndugu hawa wa Yusufu waliishi na vifungo, waliishi na haya mambo matatu. Kwanza, hawakuwa wamefanya ungamo ndani ya moyo wao, mioyo yao ilikuwa bado inaishi na hayo, ndiyo maana wakakumbuka baada ya baba yao kufa. Lakini la pili, msamaha ulikuwa bado haujapita kwao. Walikuwa wanaishi, lakini kulikuwa kama kuna kahofu, kuna kutokuamini, kuna mashaka, kuna hiki na kile. Sasa itakuwaje? Mbona hiki hakiko hivi? Likifanyika hivi, labda ni kwa sababu ya kile, labda kwa sababu sisi tulifanya vile. Kwa hiyo uhuru ulikuwa haukupatikana kwao, hawakuwa huru. Biblia inasema katika Yohana sura ya 8 mstari wa 32, nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Maana kwenye kweli kumebeba msamaha wetu, kumebeba kusamehewa kwetu, kumebeba maungamo yetu, kumebeba na kusamehe kwetu. Sasa Yusufu alikuwa hana shida kwa sababu hakuwa na kitu ndani ya moyo wake, ila hawa walikuwa wamefungwa, walikuwa kwenye kifungo. Sasa wako watu leo tunaishi, tumeokoka, lakini tuna haya mambo matatu bado yanatutesa. Kuna mambo yalifanyika huko nyuma. Unajua kuna siri, dhambi za sirini, lakini Biblia inasema kwamba Mungu atazihukumu hizo, zitawekwa peupe siku hiyo, ila kwa sasa ziko sirini na watu wanaishi na watu wanaonekana kwamba wako sawa, kama walivyoonekana wale ndugu kwamba wako sawa, ni ndugu, ndugu zake, ni ndugu zake, yamkini hata walipewa na heshima kwamba ni ndugu zake, lakini ndani kulikuwa na vitu vinafukuta, vinatokota kwenye siri, na hivyo vingewaingiza kwenye hukumu. Sasa hebu angalia ni nini ambacho kinafukuta ndani yako. Kuna jambo gani, mambo gani, maisha gani, vitu gani, watu gani ambayo ulighafilishwa maisha yako kutokana na hao na hivyo vitu na mambo hayo, ambayo hayo kila ukikumbuka unasikia tu moyo unafanya pa, lakini unafanyia ndani, kwa nje watu hawaoni. Kwa nje watu wanakuona unasema Bwana asifiwe. Kwa nje watu wanakuona unaenda kanisani. Kwa nje watu wanakuona unacheka na kutabasamu, lakini moyo wako umekunjamana. Ndivyo ilivyokuwa kwa watu hawa, mpaka kile kifuniko kinachokufunika kikitoka kile, ndio uchungu ule utapufuka, utafumuka, unakutokea nje. Ndivyo ilivyokuwa kwao. Tafakari yetu ya leo inanitaka mimi na wewe nitafakari maisha yangu hata ya nyuma. Hakuna, mimi nasema hakuna hewa, hakuna upepo unaopitisha vitu kwa Mungu. Chochote kile ambacho kilifanyika kina gharama ya kulipa. Angalia hawa watu wameishi miaka, wamezaana huko. Biblia inasema Yusufu akaona watoto wa Manase, akaona watoto na watoto wa Efraimu, na watoto wa Manase, na wa Makiri. Yaani watu wamezaliwa lately huku, yeye akawaona. Angalia, hiyo ni miaka ambayo aliishi wakiwa watu wana fukuto ndani yao kuhusu yeye, mpaka inafika wakati kifuniko kimeondoka. Usisubiri kifuniko kikaondoka. Tengeneza mambo yako mapema, tengeneza na mtu, mwambie Roho Mtakatifu akukumbushe, maanake kuna wakati mwingine tunasahau na kumbe kuna kitu, alafu unajikuta huna amani. Ukikutana na mtu unakuta huna amani. Kwa nini huna amani? Kwa sababu kuna tatizo ndani yako juu ya mtu huyo na wewe. Tengeneza mambo yako yakae vizuri. Biblia inasema kwenye Waebrania sura 12 mstari wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote Na huo utakatifu, maanake amani na watu ndio huzaa utakatifu. Kunapokuwa na kunyanzi, wakati wote unasikia kuna kitu kama vile kuna kitu hakiko sawa, kuna tatizo. Hilo ni tatizo ambalo linahitaji kuwa addressed, linahitaji kufikiwa, linahitaji kushughulikiwa, linahitaji kufanyiwa kazi, linahitaji kutendewa kazi, ili moyo wako ubaki kuwa mweupe, usiwe na grudge, usiwe na kitu chochote na mtu awaye yoyote, ndio uweze kuelewa kwamba tunakwenda mbinguni. Safari yako ya mbinguni uiwekee uhakiki huo. Ukiwa kuna watu unaona kwamba huyu sijui nini, huyu kwa nini yupo, huyu akiwepo staki, huyu no, kwa nini huyu anafanya hivi? Vyote hivyo ni matatizo ulionayo wewe na sio hao watu. Ndio maana hao Yusufu alikuwa hana grudge, alikuwa hana kitu chochote. Ndio maana wale wakatuma watu, tena waliogopa hata kwenda, wakatuma watu. Sasa kama kuna kitu chochote unaona kimekushikilia, huwezi kwenda kumwona huyo mtu, tuma mtu, omba. Roho Mtakatifu atatengeneza mazingira, atawakutanisha katika namna ambayo hautaweza kuielewa, na matengenezo yatafanyika pale. Lakini usikae kimya. Hiyo ni dhambi, itakupeleka, ni dhambi iliyokaa ndani itakupeleka jehanamu. Bwana tusaidie katika haya. Bwana ametuletea Yusufu na ndugu zake leo ili tuweze kuona ni wapi ambapo tumeshikiliwa na adui. Jamani, kama kuna mtu uliyemshikilia, mkumbuke Zakayo. Zakayo alipopata nafasi tu Yesu akaingia nyumbani kwake, hakutaka kujua alimuibia nani, hakutaka kujua alichukua pesa kwa nani, hakutaka kujua alimdhulumu nani, hakutaka kujua alichukua hongo kwa nani. Maanake hata wengine walikuwa pale, wengine labda walikuwa, hakutaka kujua. Alichosema, mimi natoa, sitaki. Yani hii ndio laana yangu. Sefu ilikuwa ndani ya nyumba yake, zile fedha zilikuwa zinamhukumu, zilikuwa zinamhukumu. Ndipo Yesu alipoingia kwenye ile nyumba akasema, nitaishi na hukumu hii mpaka lini? Wacha neno hili la tafakari ya leo liingie ndani ya nyumba ya moyo wako leo, ili uweze kusimama na kusema basi, basi, hiki nilikifanya leo natengeneza. Yule nilimuumiza leo natengeneza. Sina jinsi ya kumwona, lakini Mungu unaniona. Kama ulimsamehe Zakayo ambaye alikuwa amedhulumu watu wengi, angeweza kuwarudishia watu, maana alikuwa anawajua na alikuwa ye tax collector, mtoza ushuru. Wengine angeweza kuwapelekea hata ndo aseme kwamba wale ambao sijawajua basi, lakini alisema natoa. Ishu ni kwamba kitu hicho kisibaki kwako. Leo Mungu amekupa nafasi hii. Hebu angalia, zunguka ndani ya moyo wako, zunguka ndani ya nafsi yako, zunguka kwenye akili yako. Kuna nani ameshikiliwa humo ndani? Kuna nani ukimfikiria unasikia hali fulani si nzuri? Hicho ndio unatakiwa ukitoe. Huyo mtu anatakiwa asikae ndani yako, na ni wewe ndio utakayefanya asikae, wewe ndio utakayesema. Kwa hiyo leo chukua nafasi, nenda mbele za Bwana ukamwambie habari hizo, ili huyo mtu atoke ndani ya moyo wako, hicho kitu kitoke ndani ya moyo wako, kisikutese tena. Uwe huru na ukaifahamu hii kweli, na kweli ikakuweke huru, tena huru kweli kweli. Bwana atusaidie. Yusufu akawaambia, mimi jamani si Mungu. Jamani mimi nilishawasamehe siku, wala mimi siko huko. Sasa msiogope, nitawatunza. Sasa ziko dhambi ambazo tunaona zinahitaji matengenezo na yamkini tumezisahau. Kama mtu unamjua unaweza kwenda kutengeneza naye, go and face him, follow him. Kama unaona hakuna shida, nenda kamfuate. Kama uwezi, haya tumetengenezea urahisi wa simu, tumie message, mpigie. Kama una haya za uso hutaki kuonana naye, mpigie, mwambie, ndugu yangu, nilikukosea, nisamehe, nilikukosea, nisamehe. Nenda kamwambie, tengeneza mazingira yako. Yaani wewe unayafanya hayo si kwa sababu nyingine yoyote, kwa sababu ya nafsi yako, ili uweze kuwa huru. Bwana Yesu atusaidie katika tafakari ya leo. Ni watu wangapi ambao unawashikilia ama unahisi wanakushikilia wewe kwa sababu ya kitu ulifanya? Hebu tengeneza uhuru wako leo. Bwana ametutembelea kwa tafakari hii, na wacha ikafanye kazi ndani yetu. Mtakatifu, Mtakatifu na ishi na kudumu, turehemu, tusamehe. Sisi ni wakosaji mbele zako, maana tunayo yale ambayo yalikaa ndani yetu bila sisi kujua, yakatengeneza fundo na kuondoa amani bila sisi kujua kwamba ni makosa ama kwa nini tuko hivyo. Tukikutana na watu huyu na yule, tunajikuta kwamba hatuna amani. Lakini Yesu, leo tunaomba, tunapokabidhi mioyo yetu mikononi mwako Bwana Yesu, kila mtu ambaye tumeweza kumshikilia, kila mtu niliyoweza kumshikilia ndani ya nafsi yangu, ninamwachilia leo ndani ya nafsi yangu, ukabaki wewe, ukahifadhike ndani ya nafsi yangu, ambapo ndio kwenye makao yako. Na kila kitu ambacho nilikifanya, kilichofanyika, ambacho wote ambao tunasikiliza tafakari hii tulienda kinyume na wewe kupitia hicho, tunaomba rehema, ukatusamee, ukatufutie makosa hayo kama ulivyofanya kwa Zakayo, ikawe kwetu leo. Wengine hatuwezi kuwafikia, wengine hatuwakumbuki, wengine hatuwajui tena, wengine walishakufa hawapo, hatuwezi kuwafuata tukasema nao. Lakini Bwana unaweza kusamehe, maana wewe ndio mbeba msamaha. Unaweza kutuachilia. Unasema tunapokuja mbele zako, japo dhambi zetu zitakuwa nyekundu kama bendera, yamkini zimekuwa nyeusi kabisa, wala sio nyekundu. Nyekundu zimebeba damu, lakini nyeusi zimeingia kwenye giza kabisa, zikatupoteza huko, lakini unaweza kuzisamehe. Tunaomba kwa rehema zako, tunaomba kwa nafsi yako iliyo hai na iliyobeba uzima wetu, Bwana ukatusamehe na kuturehemu. Kwa utukufu wako Bwana ukatusamehe, ukatutakase. Kwa uweza wako Bwana ukatusaidie. Tunaomba neema yako Bwana iwe pamoja nasi, ukatubebe, ukatutakase, ukatuonyeshe neema yako na upendo wako, ukatuzingire na utukufu wako, tukakae ndani ya huo na tukajichovye ndani ya damu yako sasa, ukatutakase kwa damu yako takatifu, utusafishe na kutuosha tuwe safi mbele zako kwa damu yako takatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Msafishe mama yule, msafishe baba yule, msafishe kijana yule na mtoto yule, dhambi za kudhania, dhambi za kuhisi, dhambi za maneno, dhambi za kuwaza, yale yote ambayo yalikuwa ndani ya nafsi yetu ambayo hayaonekani, tunazungumza ndani ya nafsi, ndani ya moyo ambaye hakuna anayesikia kwa masikio ya mwilini, lakini sikio lako linalopenya katika malango yote hata kuzimu, umekuwa ukisikia hayo, umekuwa ukiyaona hayo. Leo turehemu na ukatusamee kwa jina lako Kristo Yesu tunaomba. Tunaomba neema yako iwe pamoja nasi na Roho Mtakatifu ukamwachilie sasa aweze kuwa sehemu yetu ya maisha yetu, ya kutuongoza na kutusaidia katika njia njema na iliyo bora ya kutufikisha katika uzima wa milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtakatifu unaishi na kudumu, nasi tunajiweka wakfu mikononi mwako siku ya leo kwa kutuvusha tena kwenye hatua hiyo na kutuingiza katika hatua nyingine. Utukufu wako Baba uambatane nasi katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki unapoendelea kutafakari hayo na kumfurahia Bwana katika matengenezo hayo na kusawazishwa hako kwa mahali palipoparuzika pakaendelee kusawazishwa na Bwana, ukaendelee kuusikia moyo wako ukifunguliwa na kuona amani ikitawala ndani yako na furaha tena iliyo ya kweli ikijumuika na wewe katika maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki.